Qur'ani ni kama nyumba gofu na nyumba bovu, na zajulikana habari za majumba magofu na majumba mabovu. Kwa hiyo kumepatikana hajru qiraatihi wa samaihi, kukapatikana hajru al-amali bihi walwuqufi baina halalihi wa haramihi, watu wakakigura kitabu katika utendakazi wake, haramu zikahalalishwa, halali zikafanyaje? Zikaharamishwa. Kisha twalia dhiki, twalia balaa, twalia misukosuko. Sayyidina Ibrahim ibn Adham anapita siku moja katika soko la Basra, wale mabwana wanamsimamisha, wanamuuliza, wanamwambia, ya Aba Ishaq, ma lana nad'u Allaha wala yustajabu lana, kwa nini sisi tunamuomba Allah lakini hatujibishwi dua zetu? Akawaambia, li anna qulubakum matat bi'asharati ashya, kwa sababu nyoyo zenu zimekufa juu ya mambo 10. Akawaambia, qara'tumul qur'ana wa lam ta'malu bih, mumeisoma Qur'ani lakini hamukuitendea kazi. Kumepatikana hajru tahkimihi watahakumi ilayhi fi usuli dini wa furu'i, watu wamekigura hichi kitabu kama ndicho kitabu cha kutoa hukumu na sharia za Uislamu. Tukategemea vitabu vingine, tukategemea hukumu zingine, tukategemea katiba zingine. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida aya ya 44 anatuambia nini? Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, asiyehukumu na yale aliyoshukisha Allah hao ni nani? Makafiri. Aya ya 44. Aya ya 45 hapo hapo, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul dhalimun, wale watakaohukumu mbali na yale aliyoteremsha Allah, watu hao ni madhalim. Ruka aya ya 46 fika aya ya 47, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun, wasiohukumu kwa yale aliyoshukisha Allah, watu hao ni wapotofu, ni madhalim. Kwa hivyo kumepatikana hajru tahkimihi wa tahakumi ilayhi fi usuli dini wa furu'i. Vile vile kukapatikana hajru listishfai bihi watadawi fi jamii al-amrad, kumekosekana, kimeburwa hichi kitabu kama ndiyo dawa. Kila mmoja akimbilia India, kila mmoja akimbilia kwa specialist fulani. Si makosa, lakini umeitanguliza Al-Qur'anul Karim, una shaka na Al-Qur'anul Karim, una shaka na aya ya 82 katika Suratul Isra, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Tunateremsha katika Qur'ani aya ambazo kwamba ni shifa na ni rahma kwa waumini. Kumepatikana hajrul istishfai bihi watadawi fi jamii amradhi alqulub. Vile vile kumepatikana hajru tadabburihi wa tafahumihi, tumekibura katika kukizingatia na kukifahamu, tukawa tunasoma mapito tu ya kasuku, hatuelewi chochote, hatuathiriki na lolote. Na lengo kubwa la kushukishwa Al-Qur'anul Karim ni at-tadabbur. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Sad aya ya 29 sema, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyadhakkara ulul albab. Hichi ni kitabu tumekishukisha kwako wewe Muhammad chenye baraka nyingi, lengo kubwa kupatikane tadabbur, liyadabbaru ayatihi waliyadhakkara ulul albab. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Muhammad aya ya 24 anatuuliza, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, hivi hawaizingatii hii Qur'ani ama katika nyoyo muna kufuli? Tushikamane na Qur'ani, tushikamane na Qur'ani, itakuwa tumeshikamana na Mtume. Katika Suratu Taha Aya 123 mpaka 126, Allah anasema fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Namaliza na hadithi ambayo kwamba nimeanza nayo hapa. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hivi, na hii ndiyo hatari kubwa, wa uridhat alayya dhunubu ummati, na nitashukishiwa nioneshwe dhambi za ummati wangu. Falam ara dhanban, sijaona dhambi a'dham, iliyo kubwa zaidi, min suratin min alqur'ani, katika sura kuliko ile sura katika Qur'ani, au ayatin, ama aya utiha rajulun, aliyopewa mtu, thumma nasiyaha, kisha akaisahau. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallu ala Muhammad, walieni Mtume.
وإن رسول الله من غير مرية إمام على الإطلاق في كل حضرة، وجيه لدى الرحمن في كل موطن، وصدر صدور العارفين الأئمة، دعانا إلى حق بحق منزل عليه من الرحمن أفضل دعوة، قبلنا أجبنا مذعنين لأمره، سمعنا أطعنا عن هدى وبصيرة، فمن يطع الهادي أطاع إلهه، ومن يعصه يعصي الإله وينقتي، ومن بايع المختار بايع ربه، يد الله من فوق الأيادي الوفية. فيا رب ثبتنا على الحق والهدى، فيا رب ثبتنا على الحق والهدى، ويا ربنا اقبضنا على خير ملتي. الحمد لله kupata usiku wa dhikra miladi khairi lkhalq wa nabii sidq sallallahu alayhi wa alihi wa baraka wa sallam. Fariha الزمان، فرح الزمان اليوم حان الموعد، عادت لنا ذكراه عاد المولد، وأطل نجم في السماء بنوره، في مثل هذا اليوم جاء محمد، في مثل هذا اليوم جاء محمد. قالوا اليتيم أتى رضينا حكمه. صلوا على رسول الله. وحكمت في عاصي الأمور بحكمة، إن الأمور إلى الحكيم لتسند. صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Mola Subhanahu wa Ta'ala, nikiunga haya ambayo kwamba yametangulia kusemwa katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad na ndugu zangu ambao wao wana ilmu zaidi, wanafahamu zaidi, wana ufasaha zaidi, lakini twatabaruku na makamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atunafaishe kwa yaliyotangulia na haya yatakayokamilisha majlis insha Allah Ta'ala. Mola akwambia, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, tafsiri iliyozoeleka na imo katika tafasir za ulama wetu ni kwamba watahadhari wale ambao kwamba yukhalifuna an amrihi, wapenda kumkhalifu khalifu Mtume Muhammad, wapenda kushopoka shopoka kuzikhalifu amri zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, ni tafsiri sahihi, lakini ahlu dhauq, ahlu al-ma'rifa billah, kummalu alwaratha limaqami rasulillah, watuambia itaamal aya, izingatie aya, ipeleleze.
Falyahdhari alladhina yukhalifuna, katika muktadha wa lugha ya Kiarabu hakuna haja ya tabiri kwa harfu jari an, hakuna haja kusema an amrihi, yatosha Mwenyezi Mungu angesema falyahdhari alladhina yukhalifuna amrahu moja kwa moja. Hii an yafanya kazi gani hapa? Kazi yake ni kwamba kilima cha amr kina zaidi ya tafsiri moja. Wa min maani al-amr ash-shan. Sallu ala rasulillah. Yahdhari alladhina yukhalifuna an sha'ni Muhammad, yani wanakwenda kinyume na uhakika wa Mtume Muhammad. Ni upi uhakika wa Mtume Muhammad? Sha'nu Muhammadin al-kamal, sha'nu Muhammadin al-kamal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama twawajibika kama mu'minina, twawajibika kama umma, twawajibika kama atba' wa Sayyidina Muhammad, tuamini na tuitakidi kwamba Mtume Muhammad ni mkamilifu. Ukamilifu huu amekamilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tunajua kwamba al-kamalu al-mutlaq liman? Lillahi azza wa jalla, lakini hakuna alokamilika baada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe vyake kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ma fi al-bariyati qattu mithlu Muhammadin fi husni siratihi wa samhi khisalihi akhlaquhu ghazat alquluba bilutfiha qabla istilali suyufihi wa nibalihi. Hakuna katika viumbe mzuri alokamilika kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo ikasihi kwamba yeye awe ndiyo kiigizo chetu chema. Leo angelikuwa ni mpungufu kama sisi, kwa nini sisi tumfuate alikuwa mpungufu kama sisi? Mimi hapa na mwingine kama mimi ambaye kwamba pengine tuzungumza hapa na pale katika hadhara hii na ile au darsa au mfano wa darsa, naweza kupointiwa na vidole kwamba hayo yasemayo kwanza sikujipamba na wewe, kwanza siyafuate wewe, naweza kuambiwa. Lakini nani anaweza kumwambia Mtume Muhammad wa innaka la ala khuluqin adhim, watukataza hivi na hivi, kwanza sijikamilishe wewe? Ni ukafiri huo. Kwa nini? Kwa sababu bitabiati alhal na muqtada aliman tuamini kwamba Mtume Muhammad amekamilika. Law asma'u ya Yaquba dhikra malahatin min wajhihi nasiya aljamal alyusufi. Lau Sayyidina Yaqub alayhi salam angesikizishwa sifa za Bwana Mtume Muhammad, basi angemsahau Yusuf wake. Yusuf alayhi salam alikuwa nusu ya uzuri, naam, lakini angesikia sifa za Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliopewa uzuri uliokamilika, angemsahau Sayyidina Yusuf alayhi salam. Au law raahu muqbilan Ayyubu fi sinati al-kara qidman min al-balwa shufi. Au Nabii Allah Ayub lau angalimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam japo usingizini, basi yale maradhi yake ya miaka 40 yangalikuwa pale pale. Kamulat mahasinuhu falau ahda sana lilbadri inda tamamihi lam yukhsafi wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna az-zamanu wa fihi ma lam yusaf sallallahu alaihi wasallam. Usiku wa amani, usiku wa baraka, usiku wa neema, usiku wa rahma, usiku wa khairi. Alhamdulillah kudiriki. Ikiwa Qur'ani yatuthibitishia kwamba siku waliozaliwa mitume wa Mwenyezi Mungu ni siku ya amani. Sayyidina Yahya alayhi salam, Mwenyezi Mungu atuambia kuhusu Sayyidina Yahya, wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Na Sayyidina Isa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa hikaya alipojisifu yeye mwenyewe akasema, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Ikiwa usiku ulioteremshwa Qur'ani ndani ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu atuambia salamun hiya hatta matla'i al-fajr. Kwa nini? Kwa sababu imeteremshwa Qur'ani. Je, usiku aliozaliwa Al-Habibul Badr tuseme kitu gani?
Sallu ala Habibi Muhammad.
Ikiwa usiku ulioteremshwa Qur'ani ni salamun hiya hatta matla' al-fajr, Wasallam. Bila shaka ni amani, bila shaka ni baraka. Na kuna mafuhumi inayosambaa na kutembea na kushawishi inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam si alikufa pia mfungo sita? Naam, iko riwaya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa mfungo sita, ingawa kuna khilaf baina ya ulama. Sasa kifo cha mitume, hujaisikia Qur'ani, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma. Mtume kifo chake si kama kifo cha mtu mwingine, kuzaliwa kwake, kufa kwake, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya usiku wa kheri. Tusikhalifu itikadi yetu ya kuamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekamilika, ametushinda, ndio maana akawa ni kiigizo chetu chema. Qur'ani namna itakavyokuwa kubwa, Qur'ani namna itakavyokuwa tukufu, lakini haifiki cheo cha Mtume Muhammad. Lau Qur'ani ni tukufu kuliko Mtume Muhammad, ingekuwa sharti ya kuingia katika Uislamu ni la ilaha, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna al-Qur'ana kitabullah. Ni hivyo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwa sababu ya ukweli wa Mtume Muhammad na uaminifu wa Mtume Muhammad, walimpa jina la Al-Amin kabla hajateremshwa Qur'ani. Kwa sababu ya uaminifu wake na ukweli wake ndio ikapokelewa Qur'ani. Lau siku moja tu, la samaha Allah wala qaddara Allah, tarehe ilisajili kitu kidogo tu, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Ilipatikana hiyo? Lau ni harfu imtinaa alwujud. Mtume hakusema urongo, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ndio maana Qur'ani ikapokewa kwa sababu ya ukweli wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo tushikamane na Mtume sallallahu alaihi wasallam sambamba na kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Al-Imam Al-Haddad nikimaliza, alisifu sana Qur'ani pale alipotuambia ala innahu al-bahru al-muhit wa ghayruhu min al-kutubi anharun tumaddu min al-bahri. Hakika Qur'ani ndio al-bahru al-muhit, ndio bahari, ndio ocean kubwa kushinda bahari zote. Wa ghayruhu min al-kutubi, na isokuwa Qur'ani katika vitabu vingine namna vitakavyokuwa, anharun ni mito tu, tumaddu min al-bahri, yapata maji yake kutokana na bahari. Sisi tunajua mito ni evaporation ya bahari, maji yale baadaye yatengezeka mawingu, mawingu yateremshe mivua, maji yawe mengi huko bara, yamiminike, yatengezeke mito, tengezeke maziwa yale, alafu yarudi yashuke baharini. Kwa hivyo Qur'ani ndio chemchemi, ndio chimbuko, ndio asli. A'ti waladaka alqur'ana yu'tihi kulla shay, mpe mtoto wako Qur'ani, ndugu yangu Muislamu, Qur'ani itampa kila kitu. Tulisifiwa hapa na Sheikh wetu Ustadh Mubarak kwamba sisi ni watu wa kufupisha, na ni kweli, kufupisha ndio hikma, kufupisha ndio ilmu, kufupisha ndilo linalotakiwa. Nikimaliza, kuna bwana mmoja alimwandikia Mfalme Harun al-Rashid barua ndefu sana, kisha mwisho akaandika akamwambia, naomba udhuru khalifa, nimerefusha ile barua yangu kwa sababu sikupata muda wa kuifupisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
صلوا على النبي.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى الكرام الأحباب. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إليه كف العبد كفى، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهدى. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجا. ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى، وبآله كواكب من البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة شريعته للمناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله، أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومنى، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا، وتكفينا كل مدلهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواه هوى، وتدلي لنا من حسن اليقين قطوفا دانية، وتمحو عنا كل ذنب، وتمحو عنا كل ذنب، وتستر لكل منا عيبه وعزه وحصره وعيا، وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز وذرا، وتعم جمعنا هذا من خزائن منحك السنية برحمة ومغفرة، وتديم عمن سواك غنى. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما أمله فيك رجا، وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية، فحقق لنا ما منك رجونا. اللهم آمن الروعات واصلح الرعاة والرعية، وعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذه الليلة أجره ومنى. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر البلاد الإسلام آمنة رخية، واسقنا غيثا يعم انسياب سيبه سبسب وربا، واغفر لنا واغفر لناس هذه البرود المحبرة المولودية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسكنه، واستر له عيبه وعجزه وحصره وعيا، وكاتبها وقارئها ومن أصاغ إليها سمعه وأصغى. اللهم صل وسلم على أول القابل للتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله ومن وصحبه ومن نصره ووالاه، من شرفت الأذان من وصول الدر في أقطرات جوهرية، وتحلت صدور المحافل المنيفة بعقود حلى. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa taufiki ya kuweza kukamilisha majlis kama haya katika khitamu ya majlis kama haya, kwa niaba ya Masjid Al-Huda ama idara ya Masjid Al-Huda ikiongozwa na mzee wetu mlezi Fadilatul Walid Sheikh Salim bin Abi Bakr Bajabir, Mwenyezi Mungu ampe umri na afya. Napenda kuwashukuru shukrani za dhati. Najua kuna watu wamechoka, walikuwa kwenye hadhara asubuhi, wengine wametoka safari, wengine wametoka mbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azibariki hatua zenu, awarudishe majumbani salama, na zile anwar ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizidhihirisha katika usiku kama huu miaka 1000 ama zaidi ya miaka 1400 iliyopita wakati wa kuzaliwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe na sisi nasibu katika anwar kama hizo. Tunakumbushwa inshallah tarehe 28 biidhnillah tutakuwa na mahrajan hapa hapa tulipo kuanzia saa 4 asubuhi. Ni maonesho ya muono wa mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, ulikuwa unakaa vipi, lakini vile vile vitu ambavyo kwamba alikuwa akivitumia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Jumamosi tarehe 28 mwezi huu kuanzia saa 4 asubuhi biidhnillah hapa hapa. Lakini vile vile tutakuwa na medical camp hapa hapa vile vile katika kumsherehekea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kutakuwa na matibabu ya bure vile vile, na tunakumbushwa tarehe 29 siku ya Jumapili kutakuwa na zefe ambazo kwamba zitaanza saa 2 Ojiju Parklands kule Masjid Faizani Madina, zitakwenda mpaka Imtiaz Ali, na kufikia pale tutakwenda kuanza pia hadhara ya Ya Masjid ya Imtiaz Ali. Inshallah hapa palipobaki tutatiliwa Fatiha na mzee wetu Sheikh Salim bin Abi Bakr Bajaber, kisha tutakimiwa kwa sababu adhana ishaadhiniwa, kisha tutakuwa ni wenye kuswali inshallah. Tunaomba radhi popote pale palipokuwa na mapungufu. Asante wa jazakumullah khair.
محمد. الفاتحة القبول وتمام كل سول ومأمول وصلاح شان ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة، دافعا لكل شر، جالبة لكل خير لنا ولنا وأولادنا ولأحبابنا ومشايخنا في الدين مع اللطف والعافية، وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف، والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيد ولد عدنان، ولكل نية صالحة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم بحق هذه الليلة ومن أحيا هذه الليلة ومن صلى على الحبيب في هذه الليلة ومن مدح الحبيب في هذه الليلة ومن اتصل بالحبيب في هذه الليلة ومن عظم هذه الليلة، نسألك اللهم بصاحب ذكرى هذه الليلة أن تعيد علينا فوائد ومنافع هذه الليلة من الأنوار المحمدية، تشعشع في صدورنا وتشرق في قلوبنا وتبتهج في أرواحنا. اللهم علق قلوبنا بحضرته، اللهم حنن روحه الطاهرة علينا، اللهم خذ بأيدينا إليك أخذ أهل الفضل والكرم عليك بنور الذات وسر الأسرار وسر الأسماء والصفات وحرمة ما أنزلت من الآيات وجاه سيد السادات وفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح،